Jumla ya madirisha 35 ya aluminium ya shule za msingi Shanwe na Kivukoni Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi yameibiwa na watu ambao bado hawajafahamika. Katika wizi huo uliotokea tarehe 19 Juni mwaka huu, shule ya msingi Shanwe yameibiwa madirisha 20 na madirisha 15 ya shule ya msingi Kivukoni. Mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf akiwa ameongozana na mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda pamoja na kamati ya ulinzi na usalama wamefika katika shule hizo kukagua uharibifu uliofanyika, ambapo mkuu wa wilaya ameagiza wote waliosababisha wizi huo wawajibike.
Tulimshauri mkuu wa shule kwamba tutafute mlinzi, na kwa sababu hao walinzi tulikuwa tunachukua tu wazee wazee wa mitaani humu. Mimi pia niliona ni tatizo na nilijaribu kushauriana naye mkuu wa shule kwamba tujaribu kutoa taarifa kwenye kata, kwa sababu kwenye kata unaweza kutusaidia kule, hata migambo wapo ambao huwa wanahudumu hudumu pale kwenye kata. Kwa hiyo nikamshauri mwalimu mkuu kwamba jaribu watu wasiliane na kata waweze kutusaidia jambo hili. Nilikaa kama siku mbili tatu, nikaja baadaye akasema nimeshapeleka na barua ya kuomba kwamba kata itusaidie angalau tupate wale walinzi ambao watakuwa ni wazuri zaidi, kwa sababu hawa wa mitaani mara nyingi walikuwa wanatusumbua. Hata kama kale kahela kakachelewa kidogo, basi yeye tayari ni kosa la kuacha kazi. Na kwa hiyo baada ya kuwa nimemweleza hivyo, basi yeye aliendelea na zile taratibu za kufuatilia ile swala la ulinzi. Na hata hivyo, maana mara nyingi mkuu wangu hapa kuna vitu vingine huwa simuulizi sana mara nyingi, kwa sababu kuna kipindi fulani niliwahi kuuliza jambo hapa shuleni. Siku yake akaniambia, bwana wewe, hebu tulia, kwa sababu hapa mwenye mamlaka ni mimi, na jambo lote likitokea nitakayeulizwa ni mimi.
Na sisi tunajua kabisa kwamba shule mahakama iliungua kwa sababu kukosa mlinzi, na walinzi kweli kumbe hakuna toka mwezi wa 4 na huu ni wa 6, tunaenda mwezi wa 7. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa hajui, kamati ya shule ndio hivyo, lakini mimi diwani niko kweli kwa sijui. Sasa napata shida namna ya kufikiri, lakini naumia sana kwa kiwango kikubwa kabisa, kwa sababu hapa leo sisi tupo shuleni na shule imefungwa, hakuna wanafunzi. Kwa hiyo kuna uwezekano hata tukio linaweza likafanyika hata mchana. Mtu anaweza akafungua madirisha mchana au milango au madawati au kuichoma shule kabisa. Wacha usiku, hata mchana anaweza akafanya, kwa sababu maanake sasa ni kama vile hakuna mwenyewe. Kama hakuna mwenyewe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na nimshauri tu mkurugenzi, hili jambo la walinzi labda tu tukubali kulibeba wenyewe sisi kama halmashauri, kwa sababu ukweli ni kwamba huku chini umeshafeli tayari, sababu shule 5 zimeibiwa na hizi zinakuwa 2 si 7. Sasa inakuwaje? Bado hatujajua kwenye zahanati itatokea tukio gani baadaye. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuone namna gani tutafanya. Tuone namna gani tutafanya, lakini tujitahidi sana kutimiza wajibu na ni majukumu yetu. Tusitegemee mtu kwamba mpaka aje fulani ndio tufanye.
Sababu kama itafikia hatua sasa mkurugenzi utaanza kulinda hizi shule, wao wanafanya nini? Manake wanatakiwa wasiwepo kabisa, ili na mzigo wa serikali kulipa upungue, ili sasa tuajiri walinzi. Mfanye tathmini. Hii taarifa inaonyesha tathmini haijafanyika, au kama imefanyika mnaficha nini sasa? Tujue shule ina uharibifu kiasi gani na uharibifu ukamilike. Yaani sisi watoto wetu wasiadhibiwe kwa uzembe wa mtu. Watoto waje wapigwe na mvua hapa, sijui baridi, kwa uzembe wa mtu, hapana. Kwa hiyo miundombinu iliyoharibika, mkurugenzi, lazima irudi kama ilivyokuwa. Inarudije? Mimi sijui, lakini irudi kama ilivyotakiwa iwepo. Mtu anasababisha uzembe, serikali bado ikatengeneze tena. Anayesababisha uzembe alipe mwenyewe. Jeshi la polisi lazima muwasake na muwakamate. Wananchi humu humu, uwezo mnao, nguvu mnayo, lazima muwasake na muwakamate na wawe wa mfano. Sasa serikali kila mwaka tutakuwa tunajenga shule, haiwezekani. Yaani kwamba madarasa yamejengwa hajakaa muda kidogo, miaka 10 tunasema tena tuna shida ya madarasa. Kwa sababu gani? Kuna wazembe wachache, hapana.
Kuna madawati tunatengeneza hapa ya mamilioni. Kwa hiyo hili kwa sababu ya uzembe wao, nishukuru tu libaki kwao, na kwa vile wanafunzi hawa hawajaumbwa kukaa katika maeneo ambayo yako vile, naamini tathmini wanaenda kuifanya, wanaenda kurudisha kama ilivyo. Nikasisiwe peke yake ambayo nilichukua mheshimiwa, kwa sababu haina capitation, bado itaanza Julai, na maagizo yako uliyoyatoa yote tunaenda kuyatekeleza.
Ikumbukwe kuwa usiku wa kuamkia Juni 6 mwaka huu, tukio la aina hiyo lilitokea katika shule ya msingi Kasisiwe kata ya Ilembo manispaa ya Mpanda, ambapo watu wanaodhaniwa ni wezi waling'oa madirisha 10 ya aluminium yenye thamani ya shilingi milioni 3,100,000 kisha kuyatelekeza nje ya shule hiyo na kukimbia baada ya kukutwa na wasamaria wema. Jina langu ni Swaum Katambo.